Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Sri Lanka inafanya maombolezo ya kitaifa ambapo taifa linasalia kimya kwa dakika 3 ili kutoa heshima kwa zaidi ya watu 300 waliouawa katika mlipuko wa mabomu ya kujitoa mhanga ambayo yanadaiwa kufanywa na kundi la itikadi ya Kiislamu nchini humo. Bendera zitapeperushwa nusu mlingoti kwenye majengo ya serikali na watu wakainamisha vichwa chini na kutafakari kuhusu mashambulizi hayo yaliyolaaniwa na jamii ya kimataifa. Msemaji wa polisi amesema idadi ya vifo vimepanda hadi watu 310 huku watu kadhaa wakifariki usiku wa kuamkia hivi leo kutokana na majeraha walioyapata. Serikali imetangaza hali ya hatari huku polisi ikisema imewakamata watu 40 kuhusiana na mlipuko huo ya mabomu ya kujitoa mhanga. Ni mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini humo tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwongo mmoja uliopita. Msemaji wa serikali Rajitha Senaratne anasema wapelelezi sasa wanafanya kazi ya kubaini kama kundi la itikadi kali nchini humo la National Thowheeth Jama'ath NTJ lilipata msaada wa kimataifa au la. Mapema jana polisi walipata vilipuzi vilivyotumika kulipua maeneo hayo wataalamu walipokuwa wakijaribu kutegua bomu. Changamoto iliyopo sasa ni kwamba vyombo vya usalama vinajaribu kurudisha hali ya usalama katika maeneo mbalimbali kwa wananchi. Baada ya mashambulizi hayo, serikali ilitangaza hali ya dharura kuanzia usiku wa Jumatatu, hatua ambayo itawasaidia kuvipa nguvu vyombo vya ulinzi na usalama kuwakamata na kuwahoji washukiwa bila amri ya mahakama. Serikali ya Sri Lanka imesema kundi la Kiislamu lenye msimamo mkali limehusika na mashambulizi ya mabomu hayo, lakini haijaweka wazi kama kweli kundi hilo ndilo limehusika. Kundi hilo liko na ushirika wa makundi ya Waislamu wenye msimamo mkali duniani kote, na Sri Lanka inakumbwa na mashambulizi ya namna hiyo. Kumbuka kwamba mashambulizi ya kujitoa muhanga yalikuwa yakitekelezwa zaidi na waasi wa Tamil Tiger wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini madhara yaliyojitokeza sasa yameshtusha mno kutokana na idadi kubwa ya watu waliopoteza maisha kuwa inaongezeka kadiri muda unavyoendelea. Jumapili ya Pasaka ni moja ya siku kuu muhimu sana katika kalenda ya waumini wa dini ya Kikristo, lakini hakuna kundi lolote lililojihusisha na mashambulizi hayo, lakini ni dhahiri kwamba washambuliaji hao walitenga siku hiyo ili kuumiza watu wengi kadiri inavyowezekana. Na kumekuwa pia na hofu ya kuenda kwamba wapiganaji wa kundi la Islamic State waliorejea kutoka Mashariki ya Kati wakawa tishio kwa usalama wa nchi hiyo. Watu 24 pia wameweza kukamatwa kufikia sasa. Kwenye mkutano na waandishi wa habari Jumapili jioni, waziri mkuu wa nchi hiyo Ranil Wickremesinghe alizungumza uvumi kuwa maafisa wa usalama walikuwa na fununu za kiintelijensia juu ya uwezekano wa kutokea mashambulizi hayo. Lakini amri ya kutotoka nje imewekwa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi kwa saa za Sri Lanka. Serikali pia inadhibiti matumizi ya mitandao yote ya kijamii kwa muda ili kuzuia taarifa potofu kuweza kuenezwa, huku kanisa la St. Sebastian mjini Negombo limeharibiwa vibaya mno na milipuko hiyo. Picha zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha paa la jengo la kanisa lililoharibiwa vibaya, huku damu ikiwa imetapakaa ndani ya kanisa hilo. Karibia watu 67 wameripotiwa kufariki ndani ya kanisa hilo, na wengi waliofariki dunia ni raia wa Sri Lanka ambao walikuwa wakishiriki ibada ya Jumapili ya Pasaka. Lakini pia kuna raia kadhaa wa nchi za kigeni ambao pia thibitishwa kufariki wakiwa kwenye makanisa hayo matatu ama kwenye hoteli ambazo pia ziliweza kushambuliwa. Uraia na nambari ya wageni waliofariki kwenye mkasa huo, Waingereza walikuwemo watano, wawili kati yao walikuwa na uraia wa Marekani pia, na raia watatu walikuwa ni kutoka taifa la Denmark, lakini raia wengine watatu walitokea kule nchini India, waandishi wawili kutoka Uturuki, la Mholanzi alikuwemo mmoja, alikuwepo pia Mjapani mmoja na Mreno alikuwepo mmoja katika shambulizi hilo. Sri Lanka ina idadi ya Wakristo takriban milioni 1.5 ambayo karibu ya 7% ya watu nchini humo kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Dini ya Kibudha inatajwa kuwa Na idadi kubwa zaidi ya waumini ambao wanakadiriwa kufika asilimia 70.2 ya watu wote nchini humo kwa mujibu wa sensa ya hivi karibuni katika taifa la Sri Lanka. Ni dini ambayo pia imepewa nafasi kubwa katika katiba ya nchi hiyo ikilinganishwa na dini zingine. Lakini pia Wahindu na Waislamu wanakadiriwa kuwa ni asilimia 12.6 na asilimia 9.7 ya idadi ya watu nchini humo. Hii ni Kismaty TV mtazamaji, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Twitter kama Kismaty TV, Instagram Kismaty TV, Facebook pia ni Kismaty TV. Jina langu ni Pasco.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.